Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Wakadhalika atharna alaihim liyalamu anna wa'da Allahi haqq wa anna as-sa'ata la raiba fiha idh yatanazauna bainahum amrahum faqalu ibnu alayhim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Suratul Kahf, juzuu ya 15 aya ya 21. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hapa kile kisa na hadithi na tukio la sumulizi la wale vijana watano au sita au saba waliokuwa wameingia katika pango walipokimbia kutoka katika mji wao kwa ajili ya kulinda imani yao. Baadaye wakaja wakagundulika pale ambapo kwamba wao walipokuwa wamelazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotuambia katika sura hii aya za nyuma yake, walilala ni miaka 200, 100, 300 na ziada, pamoja na mbwa wao. Kisa kirefu ambacho kimeelezewa katika Suratul Kahf. Mwenyezi Mungu katika aya hii atuambia wale waumini waliokuja baadaye wakawakubali mitume na manabii, wakamkataa yule mfalme wa kule na wakawakubali wale vijana kwamba walikuwa katika haki. Idh yatanazauna bainahum, sasa wakawa wanazozana juu ya hali ya wale vijana wa katika lile pango. Hawa ni watu gani? Hawa ni watu watukufu, hawa ni watu wema, hawa ni watu wazuri, ndio waliotuletea imani, waliotuletea dini, waliotuletea Uislamu, waliotujulisha Mungu ni nani hawa. Idh yatanazauna bainahum, kwamba sasa tufanyeje? Tumekuja tumewakuta wako katika hili pango wameshakufa sasa. Mwanzo Mwenyezi Mungu aliwalaza tu, aliwafisha akawatia katika usingizi wa miaka mingi tu, kama vile tunavyoambiwa katika aya za nyuma za sura hii Suratul Kahf. Idh yatanazauna bainahum amrahum, juu ya jambo la wale vijana watano, sita, saba. Faqalu ibnu alaihim bunyana, tusiwachukue tukawapeleka mjini hawa, tusiwatowe hapa, tusiwaondoshe hapa, lakini tujenge juu yao jengo, tuweke juu yao jengo. Rabbuhum a'lamu bihim, Mola wao mlezi wao ndo anaojua hali zao hawa, imani yao, dini yao, Uislamu wao, hakika ya amri yao. Qala alladhina ghalabu ala amrihim, wakasema wale ambao kwamba waliopata ushindi juu ya jambo lao la imani ya waliokuwa wanayo, wale vijana waliokuwa wameingia ndani ya pango, wakasema basi hapa walipolazwa hapa, hapa walipolala hapa, hapa walipofishwa hawa vijana hapa tutafanya nini? Lanattakhidhanna alaihim masjida, hilo jengo tutakalo kulijenga hapa juu ya hei walipokuwa wamelala hapa, walipokuwa wamefishwa hapa, walipozikwa hawa hapa, sisi hapa tutafanya ni mahala pa kufanyizia ibada, masjida, msikiti kwa lugha ya kikawaida, mahala ambapo tutakuwa tukija tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahala ambapo kwamba anatakaswa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio Qur'ani inavyotuelezea juu ya kisa cha Ashabil Kahfi, juu ya kupatikana kwa msikiti juu ya pale walipokuwa wao wamelazwa. Mada yetu ya leo ambayo tunapenda kuzungumza na nyinyi wapendwa wasikilizaji na watazamaji wetu wa Bilal Tz TV na redio yake, ni tukio zima La kubomolewa kwa makaburi ya Jannatul Baqi al-Mu'alla, Jannatul Baqi al-A'la na pia na Mualla, na makaburi ya pale Hajun al-Mualla yaliyo Makka. Makaburi ya Jannatul Baqi al-A'la yapo Madina na makaburi ya Mualla Hajun yako Makka. Na sehemu zote mbili hizi za makaburi ziliasisiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hili ni moja katika tukio la kitarikhi lililotokea mwaka 1344 Hijiria, sawa na mwaka 1927 28, wakati inapokuwa inaanza kusimama kwa utawala wa Mamlakatul Arabia Saudia, wakati unapoanza harakati za kimfumo wa mrengo mwingine wa kidini za Sheikh Al-A'zam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Alipoanza harakati zake mwanachuoni huyu mkubwa wa dhehebu moja katika madhehebu ya ndugu zetu Waislamu ambao linajulikana kwa jina la Al-Wahabia au Mawahabi au jina lingine Answaru au Answaru Sunna, na hivi sasa wamepata majina mengine mengi, lakini muasisi wao ni Sheikh Al-A'zam Al-A'lam Al-Sharif Al-Habib Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ambaye ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Al-A'lam Ibn Taymiyyah Al-Harrani, Muhammad bin Abdullah bin Ahmad Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahmatullahi alayhim ajmaina. Bwana Muhammad au Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika kuanzisha harakati zake ambazo aliziita kwa jina za tajdid, kuleta mabadiliko na kuleta hali mpya ya katika dini, akaleta mambo mapya ya kutaka kuitakasa na kuisafisha na kuitwahirisha dini kutokana na yale ambayo kwake yeye aliyaona kwamba hayafai. Moja basi aliyokuwa ameanza nalo Al-Alam Al-Sheikh Al-Azim Al-Habib Al-Sharif Muhammad bin Abdul Wahhab ni kubomoa, kuamrisha kwa harakati za kubomolewa kwa makaburi haswa ya Jannatul Baqi Al-A'la pamoja na makaburi ya Al-Mualla Al-Hajun yaliyo kule Makka. Makaburi haya kwanza, kwa taarikhi na kwa taarifa yetu sote ambao tunafuata darasa hili, ni kwamba tutaka tujue yalianzishwa na nani mpaka leo sasa aweza kuja mtu akasema yavunjwe. Makaburi haya taarikhi yanatuambia maeneo haya ya makaburi haya ya Makka Al-Mualla Hajun pamoja na ya Madina Al-Baqi Al-A'la Al-Firdaus pia alikuwa yanaitwa, An-Naimu pia alikuwa yanaitwa kwa majina mengi tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaita makaburi kama haya kwa hadithi nyingi tu zilizopokelewa kutoka kwa Ummul Mu'minina Bibi Aisha, Sayyida Aisha Ummul Mu'minina binti Abi Bakar bin Abi Quhafa radhiyallahu anha wa an abiha. Makaburi haya yalianzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya Waislamu wale wa mwanzo kule Makka, Hajun Al-Mualla, ambao pia yametajwa makaburi haya katika vitabu mbalimbali vya Waislamu mbalimbali, yametajwa hata katika vitabu vya ziarati, nyuradi, dua, visomo, salawati na vitu vinginevyo. Makaburi haya yametajwa katika kaswaida, pia yametajwa katika simulizi za kitarikhi ya Kiislamu. Makaburi haya yametajwa na wanatarikhi mbalimbali kabla ya kutokea kwa harakati ya Sheikh Al-A'zam Al-A'lam Al-Habib Al-Sharif Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, kuyavunja kuanzia mwaka 1344 sawa na mwaka 1926, 27, 28, wakati harakati za Al-Wahabia zinaanza kufanya kazi mpaka zikaweza kuzalisha movement, kuzalisha kikundi hiki au dhehebu hili jipya katika madhehebu mapya ya Kiislamu ambayo yamo ndani ya Ahli Sunna wal Jamaa la Alwahabia. Na pia hapo hapo ndo ikazalika Mamlakatul Arabia As-Saudia ambayo tulionayo mpaka hii leo, ambayo watu wengi wanaitambua kwamba ndiyo nayo serikali rasmi ya Saudi Arabia. Sasa harakati hizi ziliona kwanza ni kuvunjwa kwa makaburi kila mahali yalipo. Walikwenda Iraq, walikwenda Iran, walikwenda Syria, walikwenda Yemen, walikwenda Oman, walikwenda Tunis, walikwenda Masri, walikwenda Sudan. Kila mahali ambapo kwamba kulipatikana wafuasi wao, walikuwa lengo lao kubwa wao kila wanapoliona kaburi ni kulivunja, wakalisawazisha likawa kama barabara, likawa ni kama barabara hivi. Hataki wao, ni husma yao kubwa ni kuona kaburi limesimama hata saizi ya huu mkoba ukikopo hiki cha miwani hawalitaki, wasema hiyo ni shirki au ni bid'a. Shirki au ni bid'a hiyo. Kuliona kaburi tu limesimama saizi yoyote, wao hawalitaki. Lakini sasa ajabu hii Qur'ani hapa inatuambia, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani yake hii asemaje? Faqalu bnu alaihim bunyana, tuwajengee juu yao hawa vijana jengo. Rabbuhum a'lamu bihim, Mwenyezi Mungu awajua zaidi hawa watu. Aya hizo ni aya, si hadithi, si simulizi. Qala alladhina ghalabu, wale waliopata ushindi, yani kuwafuata wale vijana wa Ashabul Kahfi, ala amrihim, juu ya jambo lao, lanattakhidhanna alaihim masjida, tutajenga hapa juu ya haya makaburi ya hawa vijana msikiti. Haona? Sio tu kaburi, bali tutajenga msikiti juu ya haya makaburi yao, na tuwe tunakwenda kufanya ibada mahali kama hapo. Makaburi haya walizikwa watu gani? Makaburi ya Makka, Hajun al-Mualla, amezikwa Bibi Khadija, amezikwa maswahaba wakubwa wa mwanzo, mamake Ammar bin Yasir, babake Ammar bin Yasir, wakubwa wakubwa katika maswahaba wa mwanzo waliofariki dunia kule Makka, walioteswa na Makuraish na mushirikina wa Makka, walizikwa kule Makka Hajun. Wazazi wake Bwana Mtume, Mzee Abu Talib, Mzee Abdul Muttalib na wengineo wengi katika Waislamu na watu wema watukufu wa mwanzo, as-sabiquna al-awwaluna, ulaika humul muqarrabun, wamezikwa kule Makka, katika watu ambao ni mashahidi wa mwanzo walopigwa, wakateswa, wakauliwa, wakanyongwa katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamezikwa kule, na mwenyewe Mtume ndio akienda kuwazika watu hawa. Na maeneo yale kulikuwa hakuna makaburi ya mushirikina, ni maeneo hasa ya Waislamu, kwani tarikhi inatuambia mushirikina walikuwa mara nyingi hawazikwi, wanatupwa tu majangwani huko katika mabonde na majabalini huko, wanaachwa tu. Hakuna makaburi. Huwezi ukaenda ukatembea katika nchi ya Saudi Arabia hivi sasa ukaweza kupata research ukaambiwa haya yalikuwa ni makaburi ya watu kabla ya Uislamu. Hakuna. Makaburi yote yaliyokuwepo pale yalikuja baada ya kuja kwa Uislamu, na makaburi machache yaliokuwa karibu na nyumba na mitaa na vitongoji na vibonde bonde na vishamba vishamba vilikuwa vya familia, kama ambavyo hivi sasa hapa pia kwetu tunayo ada hiyo. Baadhi yetu tunazikwa pale pale shamba kwa mzee, shamba la mzee, katika kijihozi cha mzee. Kwa hivyo makaburi rasmi ya Waislamu, maeneo rasmi ya Waislamu, tarikhi ukiisoma inakwambia ni yale yaliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ya Madina Jannatul Baqi nayo pia ni hivyo hivyo, Jannatul Baqi al-A'la al-Firdaus, mwenyewe Mtume alitoa jina hili.
Na mwenyewe Mtume alikuwa akienda kuwazuru hawa kwa hadithi nyingi tu za Mama Aisha Ummul Muminina radhiyallahu anha na za masahaba wengineo walikuwa wakimdiriki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda Baqi, akisimama akiwaombea Mungu na akiwataja kwa majina, akisema mimi ni shahidi, mimi ni shahidi juu yenu, mimi ni shahidi wenu. Pia katika makaburi ya Uhud, makaburi ya Badri, makaburi ya kule Quba alipojengwa msikiti wake wa kwanza alipokuwa amehama kutoka Makka kuingia Madina, pia kuna makaburi na sehemu nyinginezo. Abwa alipokuwa amezikwa mama yake, pia kuna makaburi kule, na Mtume alikimuomba Mwenyezi Mungu ampe ruksa kwenda kumzuru mama yake, na Mwenyezi Mungu akampa ruksa. Na Mtume baada ya kuhamia Madina akawa mara kwa mara anaenda Abwa kumzuru mama yake. Na pia katika makaburi ya Alhaji au Alhaji au Alhaji, ni makaburi yako nje kidogo ya mji mtukufu wa Madina, karibu na Aljuhfa au nje kidogo ya Aljuhfa alipozikwa baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Bwana Mtume alikuwa akienda kumzuru baba yake kule. Makaburi ya Madina aliyoanzisha ni yeye, na mtu wa kwanza alomzika kule ni Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Mad'un, makari al-Qur'ani wake wakubwa radhiyallahu anhum, Ibn Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Mad'un. Sisi twaja huko huko, sio kwamba hati nyinyi ndio mmeshafika, sisi bado, na sisi twaja. Amma almasakinu fasukinat, nyumba zenu washachukua watu wengine wanakaa. Wa amma alazwaju fanukihat, na wake zenu washaolewa, washamaliza eda, washakumaliza kukaa eda la miezi 4 na siku 10, wameshamaliza, wametokea wanaume wengine, wamewaposa, wamewaoa wake zenu. Wa amma al-amwalu faqusim, na magari yenu na majumba yenu na viwanja vyenu na mapesa yenu na vitu vyenu vote vishagawagawa, kila mmoja shachukua chake, shachukua. Hadha khabaru ma indana. Alimamu Ali awahutubu wale watu, ambia hiyo ndio habari inayotoka kwetu hivi sasa, tuambia nyinyi hapa. Falaita shiri ma khabaru ma indakum, je, na nyinyi huko mna habari gani? Nyinyi mliolala huko mna habari gani nyinyi ambao mko hapo ndani? Thumma qala, kisha Imam Ali akasema, amma innahum innataqu, lau hawa waliolala hapa ambao mimi na wahutubu na kusema nao hapa, tena yasema maneno hayo amefuatana na maswahaba zake, amefuatana na watu, sio kwamba asema peke yake, amefuatana na maswahaba. Awaambia lau hawa watasema mpaka sauti zao tusikie sisi tulio juu hapa, wangesemaje? Wajadna taqwa khaira zadi, wangesema kwamba tumeona kwamba maandalizi bora ya kuja nayo huku makaburini ni nini? Ni kuja na takwa, ni kuwa ni mcha Mungu, ndio utakuwa wewe ni mwenye kufaulu leo na kesho, kama alivyokuwa amefanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiwahimiza sana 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 maswahaba zake kwenda kuzuru makaburi na kwenda kuwaombea Mungu watu waliokuwa wamelala kule. Al-Imam Ridha asema fadlu ziyaratu qabri amiri lmuminina ala ziyarati qabri al-Husayn ka fadli amiri al-mu'minin al-Husayn. Al-Imam Ridha mahala pangine asema lamma saalahu Ibn Sinan ma liman zara abaka qala lahu jannata fazuruhu, na nyinginezo nyingi katika hadithi ambazo kwamba maimamu na watu wema wametuelezea juu ya kuzuru makaburi na watu wema waliokuwa wametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Man zara al-Hasan fi baqiihi thabata qadamahu ala sirati yawma tazillu fihi al-aqdam. Mahala pangine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satudfanu bad'atu minni biardhi Khurasan la yazuruha mu'mini illa aujaba Allahu azza wa jalla lahu aljanna wa harrama jasadahu ala an-nar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea hapo habari za watu wenye kuwazuru hapa. Lamma saalahu al-Hasan bin Ali alayhi salam, ya abata ma jazau man zaraka, ha?
Ya buniya man zarani hayyan wa mayitan au zara abaka au zara akhaka au zaraka kana haqqan alayya an azuruhu yawma alqiyamati fa ukhallisuhu min dhunubihi. Hizo zote ni hadithi na ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kwa bahati mbaya makaburi ya Jannatul Baqi ana Firdaus Nuzula ya Madina, ambapo kumezikwa watu wema watukufu wa mwanzo katika ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yalibomolewa yakafanywa kama uwanja wa mpira, yakawekwa chini kama ambavyo hivi sasa baadhi yake mnayaona mkitizama katika mitandao na katika picha na sehemu zingine. Yalibomolewa kila na katika makaburi sehemu zile kulikuwa kuna sehemu zingine zimewekwa kama kijisikiti, kama kuba, kama mnara, kama chumba, kama kimahali hivi pa watu kwenda kukaa kufanya ibada, kama sehemu ambapo Sayyida Fatima Zahra alipokuwa akenda akilia pale kumlilia baba yake, ha? Na sehemu nyinginezo kadha wa kadha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kumzuru mama yake, Bwana Mtume alikienda kumzuru baba yake, Bwana Mtume akimzuru mama yake wa kumlea Fatima binti al-Asad, mama yake al-Imam Ali bin Abi Talib. Kule alipokuwa akienda Maka, baada kutoka Maka, kila akienda Maka alikuwa lazima aende amzuru mama ya mkewe mkuu wa kwanza Sayyida Khadija al-Kubra na maswahaba zake wema wa kwanza waliozikwa kule Al-Mualla, Al-Hujun, Al-Hajun Mualla kule Maka, si mbali na msikiti mkubwa wa Maka. Kutoka Haram kwa miguu ni dakika 15. Kutoka Haram kwa miguu mpaka hapo Al-Hajun ni dakika 15. Nako huko pia makaburi yalivunjwa yakasagaswaga kwa ajili ya ati ni haramu. Hakuna haramu ndugu yangu Muislamu katika kwenda kumzuru baba yako, mama yako, au kwenda kuzuru makaburi ya watu wema au ya hata ya Waislamu kwa ujumla, na kwenda kuwaombea Mwenyezi Mungu kama hadithi tulizozisoma hapa za Alimamu Ali na za Bwana Mtume na maimamu na watu wema kadha wa kadha zinavyotuelezea kwamba tunakwenda pale kwenda kuzuru. Kwanza tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasoma dua, tunasoma Qur'ani, tunaleta kila aina ya nyuradi na dua na visomo pale. Kisha basi pale pale kutokana na sehemu ile kwamba ni tukufu, amezikwa babako, amezikwa mamako, amezikwa Mtume Muhammad, amezikwa wake za Bwana Mtume, amezikwa maswahaba, wamezikwa Ahlul Bait, wamezikwa watu wema, wamezikwa mashahidi kama kule Uhud alipozikwa Hamza, kaburi la Hamza na wenzake mpaka leo lipo kule Uhud. Ukienda Karbala pia kaburi la Imam Hussein na maswahaba zake pia lipo. Ukienda Najaf kaburi la Imam Ali bin Abi Talib lipo, alipozikwa Imam Ali bin Abi Talib na makaburi ya al-anbiya waliokuwa wamezikwa. Ukienda Yemen makaburi ya manabii kadha wa kadha yapo. Ukienda Oman makaburi ya manabii kadha wa kadha na watu wema. Ukienda Syria, ukienda Lebanon, ukienda Jordan, ukienda Masri, ukienda kila mahali katika sehemu za ulimwengu wa Kiislamu utakuta athar za makaburi za watu wema waliokuwa wametutangulia, na hao ndio as-salafu na khair, as-salafu na salih, as-salafu na alkhair, as-salafu na salih, hao waliokuwa wametutangulia, wale ambao Mwenyezi Mungu atuambia as-sabiquna al-awwaluna ulaika humul muqarrabuna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Usikose kuja katika majlis ya kuadhimisha tukio hili kesho siku ya Ijumaa tarehe 28 April katika msikiti wa Masjid Udoe, Masjid Bilali Udoe. Siku ya Ijumaa tarehe 28 baada ya maghrib kutakuwa kuna majlis ya tukio hili, litaelezwa kwa mapana na marefu na makhutabai mbalimbali ambao tutakuwa ni wenye kuwapata kuadhimisha tukio kama hili, kwa sababu hili ni tukio lililohuzunisha Waislamu, ni tukio la kuhuzunisha Waislamu, ni tukio la kuwahuzunisha kuanzia mwaka 1344 mpaka hivi leo. Hili tukio limechukua miaka 100 na Waislamu wamekataa kulisahau. Kuanzia lilipotokea mpaka leo limechukua miaka 100 na Waislamu wamekataa. Kwa nini? Ni kwa sababu ni athar, ni athar. Wa man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran lakum, shukran lakum, shukran lakum.